Kwenye mwamba kwa gharama yoyote ile. Kuna mtu ananielewa? Usikubali hata kama ni mama yako kukuchomoa kwenye mwamba, hata kama ni baba yako asikutoe kwenye mwamba, hata kama ni mpenzi wako asikutoe kwenye mwamba. Wewe baki jifiche kwenye mwamba. Ukitokeza fanya vita, rudi jifiche kwenye mwamba. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Mkisha kushindana na kutimiza yote, kusimama. Simameni hadi mmejifunga koti viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Baada ya kushindana, baada ya kupigana, baada ya maombi yako, baada ya kumshukuru Mungu, baada ya kutoa sadaka yako, baada ya kufanya mahusiano na Mungu vizuri, umepigana vita vizuri, anasema ukishamaliza mambo yote hayo, simama sasa kwenye wokovu. Kwa sababu adui ana tabia ya kulipa kisasi. Adui ana tabia ya kutafuta ni nani huyu aliyetushambulia. Sasa wanapojaribu kukutafuta, wanakukuta huko kwenye mambo mengine hayahusu Mungu, wanakuweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakamchukua Samson, wakamfunga. Ni ndugu zake. Ndugu wanaweza kumfunga mtu. Haleluya. Wakamfunga kamba, wakaanza kumpeleka. Wafilisti walipomwona Samsoni ameletwa na amefungwa kamba, wakaanza kushangilia. Wakasema tumempata, tumempata. Wanashangilia. Wakiwa wanashangilia, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamjilia Samsoni kwa nguvu. Zile kamba mpya mbili alizokuwa nazo, Biblia inasema zikayeyuka, zikawa kama nta inapopelekwa motoni, zikakatika. Zilipokatika, Samsoni pembeni hapo kuangalia, alikuwa hana silaha yoyote ila na Roho Mtakatifu. Alikuwa hana upanga ila na Roho Mtakatifu. Alikuwa hana nyundo, ana Roho Mtakatifu. Alikuwa hana bunduki, ana Roho Mtakatifu. Alikuwa hana chochote, anayo mafuta. Akaona pembeni kuna punda alikufa zamani, kuna taya ya punda imebaki hapo, akaiokota. Alipoiokota akaanza kuizungusha, akapiga watu 2000 kwa taya ya punda. Huu sio uwezo wa mwanadamu, haya ni mafuta yaliyokuwa ndani ya mwanadamu. Huwezi ukatumia taya ya punda kuua watu 2000. Ila Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, wewe hauhitaji silaha moja unayoitegemea. Unaweza ukaitumia nguo yako ikawa silaha, unaweza ukatumia kitu chochote. Yaani kwenye ulimwengu ambao ni kutamka, kama unayo mafuta, ukitamka neno linakwenda kufanyika. Unapotamka neno linakwenda kufanyika. Unapotamka lingine linakwenda kufanyika. Mungu akupe neema ya kutamka neno katikati ya mafuta. Yaani unachohitaji kwenye maisha yako ni mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji mahusiano mazuri wewe na Mungu. Ukiwa na mahusiano mazuri wewe na Mungu, kuna vitu moja kwa moja unavyovitamka vinatukia. Kuna vitu unavyovisema vinakwenda kufanyika kwa sababu ya mahusiano ulionayo na Mungu. Unakumbuka Ibrahimu alimwambia mtoto wake kwamba, mtoto wa Ibrahimu anamuuliza, baba, tunakwenda kwenye ibada mlimani, lakini je, mbona hatuna sadaka mkononi? Wakati huo Ibrahimu anajua kabisa kwamba Mungu amemwambia nikamtoe mwanangu. Alafu Ibrahimu akasema hivi, Mungu atakwenda kujitwalia mwanakondoo kule tunakokwenda mwanangu. Walipokuwa wanakwenda, wakati Ibrahimu ametumwa na Mungu amtoe mwanae, lakini Ibrahimu akatamka neno lingine lililosababisha mwanakondoo atokee popote. Haleluya. Yaani unaona kabisa mtoto wangu anakwenda kushindwa kwa sababu sina ada, sina chochote, sina hela hapa. Ni maisha haya ni kama mtoto wangu anarudi nyumbani hatasoma. Wakati huo unamwambia mwanao unakwenda kusoma, tena utasoma vizuri sana. Na hata zote huna chochote. Lile neno linaanza kuumba, linakusanya pesa sehemu mbalimbali. Unashangaa wakati unapita na pesa inapatikana na mwanao anakwenda kusoma. Jifunze kutamka neno katikati ya wingu la Roho Mtakatifu. Jifunze kutamka mambo mazuri katikati ya wingu la Roho Mtakatifu. Hata kama unayaona mabaya mbele yako, jifunze kuyatamka mema ukipindua yale mabaya kwa wema. Unapindua mabaya kwa kupitia wema kinywani mwako. Haleluya. Hii ni hatari sana. Huyu ameongozana na mwanaye. Mungu amemwambia uende ukamtoe mwanao awe sadaka. Na mtoto anazo akili, anauliza, baba, kuni zipo, moto tunao, yuko wapi sadaka wa kuteketezwa kwenye ibada?
Tunaendaje baba, kati si kawaida kwenda kanisani au kwenda kwenye ibada bila sadaka? Tunaendaje bila sadaka? Baba anamwambia, mwanangu, Mungu anakwenda kujitwalia mwanakondoo huko tunakokwenda. Hapo amelitamka tu hilo neno. Alipolitamka hilo neno, kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyonayo na Mungu, akawa anaelekea. Alipofika ametengeneza madhabahu, akamwambia mwanae Isaka, lala mwanangu. Isaka akalala kwa sababu ya utiifu. Ibrahimu akanyanyua kisu. Aliponyanyua kisu ili amchinje mwanaye, Biblia inasema mwanakondoo alikuwa amenasa kwenye kichaka. Kugeuka nyuma, Mungu akamwambia usimzuru mwanao, kwa sababu sasa najua ya kuwa wewe unanicha mimi. Angalia nyuma yako, anaangalia nyuma, anamwona mwanakondoo ametokea wapi? Mwanakondoo huyu amezaliwa na lile neno alilolisema Ibrahimu jana. Mwanakondoo huyu ametokea kwa sababu ya lile neno ambalo Ibrahimu alilisema mwaka jana. Mwanakondoo huyu amejitokeza kwa sababu ya lile neno alilolisema huyu Ibrahimu miezi mitatu iliyopita. Kuna mambo uliyatamka katikati ya uwepo wa Roho Mtakatifu huwa hayapotei kabisa. Huwa mambo yale hayapotei, lakini yanakusanya vitu, yanakusanya vitu, na siku ya siku unakiona ulichokitamka. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unahitaji mafuta. Walokole wamekuwa ni watu wa kawaida sana, kwa sababu ndani yao wamekuwa hawana mahusiano na Mungu. Walokole wengi wamebakia ni walokole kwenye suti na magauni ya vitenge na sketi za marinda, lakini ndani hamna kitu. Kwa unamtambua ni mlokole kwa namna tu alivyovaa na kwa namna alivyo na heshima ya nje. Haleluya! Ana heshima ya nje, ana unyenyekevu wa nje, lakini ndani hamna. Na anachagua watu wa kuwanyenyekea, anachagua watu wa kuwaheshimu. Wakati kawaida aliyookoka manake ana Mungu ndani, achagui mtu wa kumheshimu yoyote yule, yeye anamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Mlokole achagui mtu wa kumheshimu. Mlokole anamheshimu mtu yoyote. Sasa ulokole wa watu umekuwa kwa nje, kwa hiyo ndani kumekuwa hakuna mamlaka tena, ndani kumekuwa hakuna nguvu tena. Mlokole anatakiwa awe mtu wa kawaida kabisa katikati ya watu, hata kama angeweza kufanya vitu vikubwa vyenye kushangaza watu, lakini mlokole kwa sababu ya unyenyekevu anafananishwa na kondoo, anabaki kuwa wa kawaida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio sababu watu wakifika hapo wanataka mtafute mchungaji mwenye kitambi. Alafu nashangaa mchungaji mwenye kitambi hapa hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hauhitaji watu sana wakuelewe, ila unahitaji Mungu akuelewe sana. Mungu akishakuelewa, yeye ndo anakutengenezea mazingira watu wakuelewe. Ndiye Bwana makofi. Unaweza ukang'ang'ana sana binadamu wakuelewe wasikuelewe, lakini ng'ang'ana sana Mungu akuelewe kwenye unachokifanya. Mungu akishakuelewa, Mungu atengeneza mazingira ya wanadamu wengine kukuelewa, kwa sababu utakachokuwa unakiwakilisha sio cha kwako, kinakuwa cha Mungu. Na ili ufanye hivyo basi kwenye maisha yako, unahitaji mafuta au mahusiano mazuri na Mungu. Haujanielewa? Ndio maana upigi makofi. Uchague wakati mwingine utakapokuwa unafanya mambo fulani ambayo wewe una uhakika haya Mungu ndani yake yumo. Sasa wanadamu watakuona umekwenda kushoto, ukikazana kufanya kile ambacho Mungu anakuhimiza. Fanya tena kitu Mungu anakuhimiza, fanya tena. Baadaye utashangaa watu wamekuja kukuelewa kwa sababu hautembei kwa kawaida, unatembea kwenye mafuta. Ukitaka kuwapendeza wanadamu, huwezi kuwapendeza, ila Mungu ana uwezo kuyaachilia mafuta yake yakadhihirika. Ana uwezo, wanadamu hawawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo kudhihirisha mafuta yake yaliyo ndani yake yakatoka kwa nje. Sikiliza nikwambie habari moja, mimi inanishangaza. Maandiko yanasema Daudi mfalme, kabla hajawa mfalme, kaka zake waliokuwa wamekwenda kupigana vita wamefika kwenye uwanja wa vita. Walipofika kwenye uwanja wa vita, Daudi aliambiwa na baba yake, yeye sio mwanajeshi, sio mpiganaji, yeye ni mchunga kondoo. Baba yake akamwambia, chukua chakula hiki uende kambini kwa ndugu zako, ukawaangalie kama wajambo, uangalie na ile vita ikoje, uniletee majibu. Daudi akabeba chakula akaenda. Alipofika pale kambini vitani, akatazama vita, akamwona yule Goliati mtu wa Gati, akamwona ndio anajitokeza akiwatukana wana wa Israeli. Daudi akaanza kusema, yaani huyu bwana anawatukana watu wa Mungu, aogopi kuyatukana majeshi ya Bwana. Daudi analalamika namna hiyo, anawauliza watu, jamani, sasa akitokea binadamu atakayemtwanga huyu atapewa nini? Wanamwambia atoke wapi? Unaliona hili jamani linavyotisha, atatoka wapi kumpiga? Sasa atapewa nini? Alipokuwa anasema hivyo, akatokea kaka yake anaitwa Eliabu, akamwambia, wewe dogo, si ni mdogo wake, wewe dogo umefanya nini hapa? Anasema mimi nimekuja kuleta chakula. Anasema nakujua ubaya na kijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, umekuja hapa ili uvitazame vita. Wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Daudi akapiga chenga vita, si watu wengi, akampiga chenga kaka yake, akaenda upande wa pili, akawa anawauliza watu, kaka amemwacha huku, kaka anajaribu kutafuta Amoni, anasema hivi, nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Kwa maana yake yeye Daudi, yeye Eliabu anachokijua, anajua kwa huyu mdogo wake, anajua kiburi cha mdogo wake na anajua mdogo wake ana moyo mbaya. Mwangalie Mungu anavyosema, napendezwa na moyo wa mtumishi wangu Daudi. Wakati kaka anaona ubaya wa moyo, dogo hili lina moyo mbaya sana. Mungu anasema napendezwa na moyo. Kuna wakati watu wanaweza kuona mbaya, kama Mungu anakuelewa inatosha. Nisikilize nikwambie, kuna wakati watu wanaweza kuona haufai, wanakuona haufai, kama Mungu akikuelewa inakutosha. Wakati mwingine hautakiwi kujipendekeza kwa watu, Mungu akikuelewa inatosha. Maandiko yananiambia wana wa Israeli waliyajua matendo ya Bwana, ila Musa alijua njia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wanatafuta, jamani, Mungu tutende, Mungu anatenda. Musa alizijua njia zinazofanya yale matendo yatokee. Kwa kuna wakati watu wanakuelewa, ana roho mbaya, ana moyo mbaya. Mungu anasema napendezwa na moyo wa Mungu. Hivi ikifikia hapo Mungu akakwambia kabisa utakuwa na haja ya kujipendekeza kwa Mungu. Unasema wewe brother, kama unanielewa baya hamna shida. Mungu anapendezwa na mimi. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo Daudi alikuwa anavifanya ambavyo kwa Mungu vinampendeza, alafu kwa Eliabu anachukia sana. Ndio maana Eliabu anasema nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Kwa anachukizwa na mambo anayoyafanya Daudi. Lakini Daudi mambo haya anayoyafanya yanampendeza Mungu. Sasa je, Daudi aache yanayompendeza Mungu afuate yanayompendeza kaka yake? Halo? Halo? Mungu akikuelewa inatosha. Useme mimi najua nafanya mambo ya Mungu lakini ulikuwa unanielewa. Akikuelewa Mungu inatosha. Kwa sababu Mungu ndiye anakutengenezea mazingira. Kile ulichokibeba ambacho ni cha Mungu, ingawa wanadamu watakipiga vita baadaye wataelewa. Ingawa wanadamu watakuwa hawataki baadaye wataelewa, kwa sababu unachokifanya katikati ya Mungu lazima kunakuwa na mafuta ndani yake. Lazima Roho Mtakatifu anakuwa kiongozi wa kile kitu cha Mungu kilichomo ndani yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.